Mwana HAS_BILLION, ungana nami Flora Rugongo kupitia jumbe fupi walizoweza kuandika wasanii wa kizazi kipya kufuatia kuomboleza kifo cha Dr. John Pombe Magufuli. Konde Music Worldwide inatoa pole kwa Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa wa kitaifa. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. King Music wametoa pole kwa Watanzania wote kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wameandika kwamba kwa umoja wetu tuko katika simanzi kubwa sana nchini kwetu. Kwa tungo hizi tupeane nguvu na kufarijiana kwa upendo uliotutoka. Pumzika kwa amani JPM. Na umoja wa WCB kutoka ukurasa wa Instagram umeandika kwamba kitu pekee tulichokuwa tunajivunia ni kutambua mchango wa wasanii wetu katika taifa hili. Mara zote ulikuwa unamtolea mfano CEO wetu DIAMONDPLATNUMZ kuwa mfano wa kuigwa kwa mchango mkubwa na heshima iliyoletea nchi hii kupitia sanaa ya muziki. Pumzika kwa amani Dr. John Pombe Magufuli.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro ndugu Erasto Sanare, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mstaafu wa mkoa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa wilaya na viongozi wote wa CCM mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, maaskofu na mashehe mliopo hapa, nawashukuru sana kwa sala na dua mlizotupa. Natambua kuwepo kwa katibu mkuu wa wizara husika ya TAMISEMI, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo, waheshimiwa wabunge wa majimbo mbalimbali katika mkoa huu wa Morogoro, waheshimiwa madiwani wa kata mbalimbali mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wengine mbalimbali mlioko hapa, lasi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watendaji katika halmashauri yetu na manispaa zetu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa mkoa na wilaya mlioko hapa, madasi, watendaji mbalimbali. Itoshe tu kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, leo niko Morogoro. Hodi hodi. Nasema kwa dhati kabisa ndani ya moyo wangu nimefurahi sana kufika hapa Morogoro. Nimefurahi kwa sababu wana Morogoro ninawapenda. Na najua nina watani zangu hapa ninawapenda sana. Lakini niwashukuru sana kwa ushujaa mkubwa mlioufanya katika mkoa wa Morogoro. Ninafahamu mnaongoza katika nchi nzima ya Tanzania. Hapa Morogoro, kama alivyozungumza Mheshimiwa mbunge, nimepata asilimia 99.6 za kura zote, na majimbo mengine yakiwemo Mvomero na kadhalika. Lakini kikubwa kingine katika mkoa huu wa Morogoro, ninyi ndiyo mkoa ulioongoza kwa watu wengi kujitokeza kwenda kupiga kura, asilimia 77 point. Asanteni sana wana Morogoro. Sina cha kuwalipa, bali naahidi kwenu nitaendelea kuwa mtumishi mwema kwa ajili yenu na kwa ajili ya maendeleo ya wana Morogoro na Watanzania wote. Mmenipa heshima kubwa ambayo nikiondoka haraka haraka sitayajua. Leo mumenipa heshima kubwa ndugu zangu, kuja mnanikaribisha nyumbani kuja kulala. Mbona nitafurahi jamani. Ndugu zangu viongozi na ndugu wananchi, ni muda mfupi nimemaliza kuzindua soko kuu la Morogoro.
ambalo kama mlivyosikia ni sehemu ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa masoko 22 yanayojengwa nchi nzima kwa gharama ya shilingi bilioni 361.033, ambapo serikali imetoa asilimia nyingi ya fedha hizi na zingine tumekopa. Kwa hiyo naweza nikasema bilioni zote 361 zimetolewa na serikali. Na ninaambiwa hadi sasa masoko 9 yamekamilika, likiwemo hili la Morogoro. Hongereni sana. Soko hili la Morogoro limejengwa kwa shilingi bilioni 17.696, kiasi kinacholifanya liwe soko lililojengwa kwa gharama kubwa zaidi ya masoko mengine, likifuatiwa na soko la Ndugai lililoko Dodoma ambalo lilijengwa kwa bilioni 14.649, na soko lingine la tatu ni la Kisutu lililojengwa kwa bilioni 13.4. Kama mnavyofahamu, uwepo wa masoko una manufaa mengi kwa maendeleo. Kwanza kabisa, wakulima na wafanyabiashara wanapata maeneo mahususi ya kuuza mazao na bidhaa zingine. Pili, wananchi wanapata maeneo ya huduma za kupata mahitaji yao. Lakini tatu, serikali itaweza kukusanya kodi kwa urahisi katika maeneo hayo, na pia huduma mbalimbali kama vile benki na simu zitaweza kutolewa. Muhimu zaidi, masoko yanawezesha wakulima kupata bei nzuri ya mazao yao. Hivyo ni matumaini yangu kuwa soko hili lenye jumla ya fremu 304 na vizimba 900 litachochea biashara na kuboresha maisha ya wakazi wa Morogoro. Lakini pia itarahisisha wananchi wa kawaida, kwa sababu nimeambiwa wafanyabiashara zaidi ya 2500 wanafaidika na soko hili. Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, nimepata maelezo mazuri wakati nimefika kwenye soko hili, lakini nimeingia ndani pia nimekuta bidhaa zimesheheni, karibu kila kizimba kina bidhaa. Lakini nimesikia pia kero za wananchi hawa wafanyabiashara walioko humo ndani, na kweli shida zao na kero zao zimenigusa sana.
Na katika upande wa wasanii wa kike katika tasnia ya mziki wa kizazi kipya, nao wameweza kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, Tanzania kwa ujumla. Tukianza na Ruby, ameandika kwamba rest in peace shujaa wetu. Kwa upande wa Nandy ameweza kuandika jamani baba, jamani baba, rest in peace baba. Na kwa upande wa Maua Sama ameweza kushare video na Mwana Hasbi akieleza jinsi Magufuli alivyoweza kusaidia Watanzania kiujumla. Gigy Money ameweza kuandika maneno haya kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya HBTV, kushare, kulike na kucomment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.